Showbiz.
Yes, hii ni channel ya 413 Zamaradi TV. Jina langu ni Romy Joas. Nimekuambia unatazama Zamaradi TV na hii ni Showbiz. Na ni siku nyingine ambayo tumebarikiwa mimi na wewe kuweza kuonana na kukutana hapa kwa ajili ya kufanya interview kidogo na wasanii ambao unawapenda. Nakumbusha leo ni Alhamis kwa ajili ya watu upcoming ambao wanachipukia kwenye tasnia, iwe filamu, iwe muziki, iwe uigizaji, iwe sijui nini, lakini as long as ni entertainment basi this is home of reality na sehemu ya kuonyesha kipaji chako. Every Thursday tunakutana hapa kwa ajili ya kuinua wale ambao wanataka kuinuliwa.
Showbiz.
Yes, we back on the show. Aha, nimekwambia leo ni Alhamis na tuko hapa kwa ajili ya kuinua ma upcoming ama watu ambao wanajinyanyua wenyewe na kuweza kusapotiwa ili kuwa moved kwenye tusema kidaraja, ukitoka sehemu fulani kupanda sehemu fulani. Na tuko na my brother hapa. Shout out to you my man. Karibu sana kwenye show, ni aje?
Asante sana, mambo ni poa bro, fresh kabisa.
Uko fresh eh? Kwa mtu ambaye yuko nyumbani sasa hizi anajiuliza huyu ni nani? Unamwambia wewe ni nani?
Ya King Midi again hapa, King Midi hapa naongea.
King Midi. King Midi ni nani?
Mi ni msanii naimba, utanipata kwa jina la Midi mitandaoni, platform zote unapatikana.
Ndio.
Yeah.
Mtu akijiuliza namuona Midi leo kwa mara ya kwanza labda kwenye TV ya Zamaradi, ama anaweza akawa anamuona kwa mara ya pili kashaona nyimbo la baadhi, anajiuliza Midi ni mtu ambaye ka stand sana kwenye kuimba kitu gani?
Mi nafanya mziki wa aina yoyote, lakini kwa sasa hivi naona nifanye kwenye singeli kwanza.
Unafanya mziki wa aina yoyote, lakini ulivyokuwa unaanza mziki ulianza na nini?
Yeah. Nilianza na Bongo Flava, nishafanya piano, nishafanya singeli, nishafanya Bongo Flava kadhaa, lakini zipo kwenye mali za watu, hawataki wenyewe zitoke bado.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe mwenye moyo wako sasa, moyo wako unapenda nini? Unasema una singeli, una nini? Moyo wako unapenda sana sana nini? Tangia unachipukia unasema mimi natamani kuimba lakini naimba kitu fulani.
Mimi moyo wangu bwana bro, sikufichi. Moyo wangu mimi unapenda kuimba. Sikufichi, yeah. Yaani haijalishi singeli, haijalishi nini, kwa sababu naona vyovyote nitakavyotaka kuimba nitaimba. Yeah, ndio maana nina kazi ya Bongo Flava na piano na singeli. Ila kwa sasa hivi nimestick kwenye singeli kwanza.
Ni kipaji ambacho umedumu nacho kwa muda gani cha uimbaji?
Miaka mingi tangu nasoma,
Kidato gani kilikuwa?
tangu nipo shule ya msingi ya darasa la 7.
Shule ya msingi.
Watu walikuwa wanapenda sana, naenda shule mimi naenda na viredio, flash flash na waimbia sana shule. Yeah.
Lakini ulianza kuwa serious ukiwa kidato gani?
Serious, nimeanza kuwa serious baada ya kumaliza shule. Si unajua ukimaliza shule tena mambo ni mengi, michongo hamna. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye hichi ambacho ninacho.
Nani alikushika mkono wa kwanza na kufanya ukaingia studio, ama harakati zipi zilikufanya ukaingia studio kwa mara ya kwanza?
Studio mimi nimepambana mwenyewe bro. Kwa sababu wakati naanza kufanya mziki hata familia yangu haikuwa inataka nifanye. Wengi sana, bibi yangu, mimi naishi na bibi.
Bibi yako.
Akaniambia uni, mambo ya uni ya sijui nini, afu ni watu wa dini sana, hawakuwa wanapenda. Nikapambana. Nakumbuka nimeingia studio mara yangu ya kwanza ndo naenda kurekodi nyimbo yangu ya singeli ile. Nimetafuta hela mimi mwenyewe yani. Nimejiwekeza mpaka nikapata hela studio, nikaingia studio nikaenda kufanya kazi. Yeah.
Hivi ni kweli mabibi wanadekeza eh?
Ni kweli ya. Amenidekeza sana bibi yangu, ananipenda sana, nampenda pia. Japokuwa najua nilimkosea, hataki niimbe till today, najua hataki niimbe.
Hataki uimbe. Bibi yako amekulea tangia una umri gani?
Bibi yangu amenilea tangu nazaliwa.
Okay.
Kipindi nazaliwa kulikuwa kuna changamoto kidogo kwa wazazi wangu, hawakuwa wameelewana.
Wazazi ukimaanisha bibi na mama ama baba na mama?
Yeah. Ani baba na mama hawakuwa na maelewano mazuri. Alafu hata hivyo maisha yao pia hayakuwa hivyo, wasingeweza kutulea mpaka hapa tulipofikia. Kwa bibi akachukua jukumu hilo. Yeah.
Sasa hivi wazazi wanasemaje wewe sasa kuingia kwenye muziki, ama una mahusiano na wazazi?
Mawasiliano ninayo, ni hivyo hivyo kama nilivyokuambia, kwa sababu wengi wanaamini ni uhuni, sio tabia nzuri. Wengi wanasema oh, nafikiri unajua bro, usanii unakuwa una propaganda zipi. Yeah.
Kama msanii na kijana, Hapa kuna bibi ambaye kakulea, hapa kuna baba au mama mzazi tunasema. Wewe unaweza kusikiliza kama mtoto ambaye umelelewa na bibi. Wewe unaweza kusikia katazo la nani? Yaani mtu akwambia usifanye hiki. Nani ambaye unaanza kumsikiliza wa kwanza?
Wa kwanza atakuwa ni bibi, kwa sababu yeye ndo ananijua. Unajua mpaka leo mimi baba yangu hajui nina tabia zipi. Hata mama yangu pia hajui, ila bibi ananijua kila kitu changu. Siwezi nikamdanganya chochote. Ni kama mama yangu sometimes. Yeah.
Makuzi ya vijana mkiwa mnakuwa hivi, si ndio? Umelelewa na bibi, baba yuko mbali, mama yuko mbali. Wenzako unawaona wako na wazazi, wana enjoy labda ile story nini nini. Wewe unajiona kila siku uko na bibi, unajua, alafu mtoto wa kiume. Ishe kukuumiza kwa namna yote, yani labda mimi natamani nikikuwa na baba leo ama niko na mama hapa tumechill kama wenzangu hivi.
Naumia sana. So uongo. Kuumia lazima uumie. Alafu pia kinachoniumiza kingine, sina mawasiliano mazuri na baba yangu. Baba yangu pia hapendi hichi ninachokifanya, kwa hiyo inaumia bro, lazima iume. Unavomuona mtoto wa mwenzio anacheza, anapewa hichi, mama anataka hichi, anampa hivi na hivi. Upendo wa baba na mama pia nimeukosa. Kwa lazima roho iniume. Japokuwa haiumi sana, bibi naye ni zaidi yao. Yeah.
Una mtoto sasa hivi?
Hapana.
Kitu gani ambacho hutaki mtoto wako apitie kwenye makuzi yako uliyopitia?
Kwenye makuzi yangu kama viwili vitatu hivi. Cha kwanza, sitaki mtoto wangu akose mapenzi ya wazazi wote wawili. Yaani baba na mama. Kukosa hayo mapenzi kwa mtoto kunamfanya yeye apotee kabisa. Alafu cha pili, sitaki apitie changamoto ya kuto kushindwa, yani kufanya moyo wake wanachokitaka. Wazazi wengi hawataki watoto wao wafanye ambavyo wanataka, wanataka kuwapelekesha watoto yani wanachokitaka wao wazazi. Kwa mfano mimi baba yangu alikuwa na ndoto nisome nije kuwa mwanasheria na mambo ya mziki huku kuimba, kwa vitu viwili tofauti. Ya, kwa sitaki mwanangu aje kuteseka vitu hivyo. Pia nitajitahidi nimsikilize mwanangu kwa sababu mimi nimekosa wa kunisikiliza kwenye maisha yangu.
Kuna siku ambayo unatamani kuongea na mtu na ukakosa mtu wa kusikiliza na umesema yuko bibi kwenye maisha yako?
Bibi kuna vitu vingine huwezi kuongea naye, kama labda ningekuwa naongea na baba. Unajua baba ni mwanaume mwenzangu. Ya, kwa kuna vitu lazima sitoweza kuongea na bibi, hata ninavyozidi kukua inabidi nitafute mtu mwingine wa kuongea naye tena. Ya.
Baba kwa mfano anakuangalia sasa hivi, una kitu gani cha kumwambia baba? Ama kitu gani ambacho kipo moyoni labda ulitamani kumwambia lakini labda huwezi kumwambia peke yako, ama mkiwa peke yenu, labda unatamani kumwambia hadharani?
Cha kumwambia, nampenda, yani nampenda sana babangu, sema ni maisha tu ndo anataka tuwe hivi. Ila ukweli nampenda na namuomba anisamehe kwa ninachokifanya, kwa makosa yake yote ambayo nishai kumfanyia, nishamtendea. Najua mimi ni mtoto, yeye ni mtu mzima. Ya, kwa hiyo anisamehe tu. Sisi ni binadamu. Haifai kwa mtoto kama mimi kuwa sina mawasiliano na baba yangu mzazi. Haifai.
Okay.
Yeah.
Na mama pia?
Mama yupo vizuri na mimi. Japokuwa naye hapendi hichi ninachokifanya, lakini namshukuru Mungu, mamangu ni mtu ambaye ananipenda na ananisikiliza sana.
Muahidi kitu bibi.
Bibi. Namwahidi bibi nitamfanya upende mziki kupitia mimi.
Okay. Kwenye nyimbo zako hizo ambazo ushaimba, ambazo bibi kashawahi kuzisikia, ipi ambayo unakwambia ila hii kidogo mme wangu hii ina afadhali?
Yeah. Kwanza nilivyotoa ile nyimbo ya Singeli, sikumwambia mtu nyumbani. Wakawa tu ndugu zangu, dada zangu wanapita pita wanaiimba. Mimi nina pacha yangu lakini ni wa kike.
Okay.
Akapita siku aka
Atakuwa mrembo sana anaonekana.
mrembo, kazi kwako tukuleta mahali.
Kazi kwangu eh? Twini, niko hapa. Okay.
Alikasirika sana alivyosikia nimetoa nyimbo afu sikumwambia. Sikujua ni kwa nini, sikupata bahati ya kukaa kumuuliza pia. Ila anaipenda, naijua anaipenda, na kuna Kazi zangu zingine nishafanya pia anazipenda. Japokuwa hapendi mziki na hapendi ninachokifanya, naamini hivyo mziki ni uhuni. Ila kama nilivyokuambia, na nitamfanya upende mziki kupitia mimi.
Kuna namna ushawahi kumtungia bibi nyimbo ama kuna namna ushawahi kutungaga nyimbo ile ya kuumia ya wazazi, yani umepitia ile pain ya moyoni mpaka ukajikuta, hey, ngoja niandike hii ngoma hii.
Nimeshaandika ngoma moja inayohusu maisha yangu yote, lakini muda wake wa kutoka naona kama bado hivi.
Kipande gani unakikubali kwenye hii ngoma? Akapela kidogo.
Kipande kidogo hivi kinasema: kuna muda mina kesha na lala njaa, nyumbani na baba yangu amenikataa, yani ni maisha yangu kizaza, sina raha.
Okay.
Kuna muda mina kesha na lala njaa, nyumbani na baba yangu amenikataa, yani ni maisha yangu kizaza, sina raha, sina, sina, sina raha furaha, sina raha furaha, sina raha furaha. Hiyo nyimbo bro hapo itanitia mahuzuni mengi sana hapo hivi.
Bana, niko na Midi na yuko hapa kwa ajili ya kutuburudisha sisi na dakika kadhaa kwa kufanya wewe uweze kuenjoy. Mimi naomba tuende kwenye break fupi, tukirudi Midi akupe performance ya wimbo wake. Unatuperformia nini leo? Unatuperformia R&B, Singeli, Bongo Flava, kitu gani? Una perform Piga Singeli inaitwaje hiyo?
Tapiga singeli ile ya inaitwa Boda Yangu.
Bora yako.
Boda Yangu.
Boda, boda boda.
Niliwaimbia ndugu zetu wa boda boda.
Okay.
Okay.
Oya, tuende kwenye break fupi, tukirudi tunaye Midi.
Showbiz.
Oh, oh. Wiyo boda yangu jamani, yo boda yangu, wiyo boda yangu,
Masela yo boda yangu, jamani yo boda yangu, Masela yo boda yangu, wanangu yo boda yangu.
wiyo boda yangu jamani, yo boda yangu jamani, yo boda yangu.
Inapakia vidada miji mama na mishangazi, yani mpaka wazee na watoto na siogopi. Ikipakia vibonge utaona kama we inanesa, fande akipiga mkono buku mbili takutoka. Yani ndo boda boda kazi yetu kuhangaika, hatulia tulali kazi yetu kuteseka. Yani ndo boda boda kazi yetu kuhangaika, hatulia tulali kazi yetu kuteseka. Usinione na jombo hilo ukaniona mina faidi, hapa nilipo naumiza akili, hesabu ya bosi sijapeleka. Usinione na jombo hilo ukaniona mina faidi, hapa nilipo naumiza akili, hesabu ya bosi sijapeleka. Hiyo boda yangu jamani, hiyo boda yangu, hiyo boda yangu jamani, hiyo boda yangu, hiyo boda yangu masela, hiyo boda yangu, hiyo boda yangu wanangu, hiyo boda yangu.
Masela yo boda yangu, jamani, yo boda yangu, Masela yo boda yangu, wanangu yo boda yangu.
Nazingatia usafi, nazingatia service, na tena namba hii jombo langu sio utani, inyuma bonge la dundowe kwanza fulu mizuka, mademu wakipanda ndo mtihani kushuka. Kidogo changu mimi kikubwa kwa wana, na wala haijalishi si tunagawana, ndo hivyo tunavyoishi, kikubwa uzima, ukianzisha ibilisi utazua lawama. Usinione na jombo hilo ukaniona mina faidi, hapa nilipo naumiza akili, hesabu ya bosi sijapeleka. Usinione na jombo hilo ukaniona mina faidi, hapa nilipo naumiza akili, hesabu ya bosi sijapeleka.
Masela yo boda yangu, jamani yo boda yangu, Masela yo boda yangu, wanangu yo boda yangu.
Hiyo boda yangu jamani, hiyo boda yangu hiyo boda yangu Wazambu meneja Sheshe King Midage Isbonjo Titwinibo
Tuko na msanii wetu hapa ambaye ameua kinoma.
Showbiz.
Yes, niko na Midi nilivyokuambia, na Midi ameperform kinoma noma, umeona performance yake ya Singeli, umesema inaitwa bodaboda yangu.
Boda yangu ya.
Yes, have a seat my brother.
Okay.
Have a seat hapa tuongee tena kidogo. Alafu tuambie ulikuwa unaandika bodaboda yangu, ulikuwa una consider kitu gani? Umesema ulikuwa unaandikia wana ambao ni mabodaboda, lakini ulikuwa una consider nini sana kilicho kuinspire wewe kuweza kuandika bodaboda yangu?
Hiyo nyimbo niliandika, siku niliyoandika niliona kama ina kitu hivi ambacho inatakiwa itolewe kabisa yani. Niliandika nikamuuliza, kuna rafiki yangu alikuwa karibu hivi, nikamuuliza unaonaje hii ikiingia studio? Akaniambia idea yake sio mbaya, umeongelea kitu ambacho ni kila siku kipo. Na mimi wakati naiandika hii nyimbo nilikuwa naandika na lengo ambalo nataka niandike nyimbo ambayo yani itaendelea kupigwa tu siku zote, hata haiongelei kitu cha kupita cha muda fulani, ila itaendelea tu kupigwa siku zote, itaendelea kusikilizwa. Unajua nimewaimbia wa boda boda, afu isitoshe hata mimi mwenyewe nishai kufanya boda boda hiyo. Ya, kwa hiyo
Ah, ushafanya bodaboda?
wakati naandika nimechukulia kama ni maisha yangu hivi. Ya.
Saying ushafanya kazi ya bodaboda. Nasikia mabodaboda mnapata hela sawa, walikuwa mnapata hela. Haki ulikuwa unapata mzigo. Kweli?
Boda boda bro, hela ipo lakini uwe na moyo kwa sababu hakuna hela ya kila siku, afu mzigo huo unavyosema wewe utapata leo, kesho utakosa. Boda boda kwanza ikinyesha mvua kazi hamna. Bosi hataki kuelewa, anataka hela yake. Kuna sehemu anakwambia usinione na jombo hilo, ukaniona mimi na faidi, hapa nilipo naumiza akili, hesabu ya bosi sijapeleka. Kwa usimuone mtu ana jombo ukamwona ana faidi ukaona anapiga mahela, ila kuna hesabu ya bosi anaiwazia pale.
Hivi nani anakuinspire wewe kwenye muziki, Medi?
Yeah. Naam.
Medi, nani anakuinspire wewe kwenye muziki? Anakufanya wewe muziki mimi naukubali kwa sababu ya jamaa fulani, yani huyu nikimuonaga ananipa nguvu kweli.
Kwanza ni Mario. Unajua Mario tangu anaanza kufanya mziki namuona mpaka anatoboa namuona.
Oh really? Okay.
Kwa sababu Mario ni kwa niliposoma mimi na alipokuwa anafanya kazi yeye zamani ni karibu sana, na alipokuwa anakaa zamani ni karibu. Nilikuwa napita kila siku pale namuona na waimbia imbia watu pale, alikuwa anafanya kazi somewhere hapo kwenye garage hivi. Watu wana unajua hivi kama masiala imeenda huku kaenda huku kaenda huko, leo mtu mkubwa huyo hapo tunamuona. Isitoshe kuna watu wengi ambao wanani-inspire mimi, kila nikiwaangalia napata hasira kwa sababu tangu wanavotoka na waona nasema why not me?
Any record label ambayo unaiangalia?
Yeah. Record label Wasafi.
Okay. Kwa nini Wasafi?
Wasafi naona ni label ambayo inafanya vizuri tangu miaka iliyopita, yani tangu miaka ya nyuma mpaka today. Kwa hiyo ni kama inspiration yangu hii.
Ukisema umpe maua mtu ambaye anakuangalia sasa hivi na anakufuatilia labda kwenye mitandao yako ya kijamii, unaweza kumwambia nini? Na mtu ambaye sasa hivi labda akakuona anataka kuanza kukufuatilia, unaweza ukamwambia kitu gani?
Mziki mzuri upo hapa. Usichoke kunifuatilia King Midi again. Midi, mitandao yote utanipata. Support yako ni support, ni kusupport, tunasapotiana, maisha ndo yanapoenda hivyo. Yeah.
Cha kufungia Midi?
Cha kufungia, napenda kuwashukuru mashabiki zangu na wote ambao sio mashabiki zangu mpaka kufika hapa. Nilipotoka mbali, kipindi naanza wote hawakutegemea nitafika hapa. Mimi mwenyewe sikutegemea nitafika hapa. Yeah. Shukrani za dhati kwa mashabiki zangu na wazazi wangu pia, marafiki, ndugu, jamaa.
Kwa unahakikisha muziki sio uoni.
That's all. Mziki sio uhuni, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya mziki, lakini ukija kwenye maisha yangu ya background yangu, hakuna uhuni utaona sehemu yani.
Okay.
Yeah.
Bana, hii channel 413 ni Zamaradi TV. Nyuma ya kamera yuko Ahmed Uwezo ambaye amenifanya mimi na wewe tuweze kuonana na kusikiana vizuri. Jina langu ni Romy Joas, ulikuwa unaangalia Showbiz, nusu saa ya kuangalia Showbiz kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Kesho nayo ni Ijumaa ambapo kunakuwa na Recap Friday, tunakusanyia zile habari zote za mitandaoni, za mastaa, vlogs, vitu walivyovifanya, showbiz walizozifanya, maisha yao kwa hizo wiki, wameishije mpaka sasa tunapofika. Nakwambia usikose kuangalia Showbiz hiyo kesho. Niko na Midi, amekwambia page zake za mitandao ya kijamii zote anatumia Midi. Nani amesema?
Midi hivyo hivyo Midi.
Midi hivyo hivyo.
Au ukinitafuta kwa King Mid again.
Mimi King Mid again.
Yeah.
Mimi naitwa Romy Joas, kwenye page zangu za mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook. Twitter siku hizi inaitwa X. Facebook, Snapchat natumia Romy Joas. Huyo aliyekuwa nyuma ya kamera huko ambaye amenifanya hii mimi na wewe tuweze kuonana. Yeye anatumia Ahmed Uwezo, unaweza kumfollow na kuweza kufuatilia nini anafanya kwenye ulimwengu wake wa burudani na kushika kamera. Till next time.